Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Thumma bihi nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan nadakhiruha liyaumin yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni matukufu ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu anatuwafikisha nacho. Darasa letu bado linaendelea katika Suratu Yunus, na tulipokuwa tunaakhirisha darasa letu tulisimama katika aya ya 46, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum au natawaffayannak fa ilayna marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Katika aya hizi zilianzia katika aya ya 45. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo anasema, wa yauma nahshuruhum, na siku ambayo tutawakusanya viumbe, na hasa wale waliokuwa hawaamini siku ya Kiyama, hawaamini kufufuliwa na kulipwa, hawaamini pepo na moto. Allah tabaraka wa taala anaizungumza siku ya Kiyama namna itakavyokuwa kwao. Anasema wa yauma nahshuruhum, na siku ambayo tutawakusanya hao makafiri, ka'an lam yalbathu, watajiona umri wote waliokaa katika dunia, maisha yote walioishi katika dunia, vyeo vyote walivyoneemeka navyo katika dunia, na mali waliokuwa nayo katika dunia, wakiuona ukubwa wa siku ya Kiyama, wataona kaan lam yalbathu illa sa'atan minan nahari, kama kwamba wao katika dunia Miaka 60 waliopata yenye neema, miaka 60 waliopata yenye madaraka, miaka 60 waliopata yenye vyeo mbalimbali, wataona kaallam yalbathu, kama kwamba hawakukaa katika dunia, illa sa'atan minan nahar, isipokuwa watahisi wamekaa muda mdogo katika muda wa mchana. Na siku hii ya Kiyama Allah tabaraka wa taala anasema yataarafuna bainahum, watakuwa wakijuana kwamba hapa nilipofika hakuna mwingine aliyosababisha isipokuwa ni fulani. Hapa nilipofika hakuna aliyosababisha hili kwangu isipokuwa ni fulani. Katika Suratul Ahzabi anasema subhanahu wa ta'ala, yauma tuqallabu wujuhuhum finnari, siku hiyo ambayo makafiri zitakuwa nyuso zao zikigeuzwa katika moto wa Jahannam, kama vile mtu anavyogeuza samaki wa kukaanga, na wao nyuso zao zitakuwa zikigeuzwa katika moto wa Jahannam. Yakuluna, makafiri hao watasema, ya laitana, e hilaki yetu, au tunatamani katika maisha yetu ya dunia, ata'ana Allaha, tunatamani tungelimtii Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Wa ata'ana rasula, tunatamani katika maisha yetu ya dunia tungelimtii Bwana Mtume, tukaishi kupitia miongozo yake aliyotuletea. Waqalu, wakati wakitakamia katika Jahannam, makafiri hao watasema, Rabbana, ewe Bwana wetu, ewe Mola wetu, sababu ya sisi leo kuwa hapa, inna ata'ana sadatana, sisi duniani tuliwatii viongozi wetu, wakubaraana, tuliwatii wakubwa wetu, hao ndio waliotufikisha hapa. Sababu ya kuwa sisi leo watu wa motoni, tulikuwa tukitekeleza piga tunapiga, tulikuwa yale yasiyofaa yakitoka kwa wakubwa zetu, sisi tulikuwa tunayatekeleza kwa kuzingatia kwamba wao ni kubwa zetu. Ndio watalalamika watu wa motoni wakati wakigeuzwa geuzwa nyuso zao katika Jahannam, watasema Rabbana, ewe Bwana wetu, ata'ana, sisi tuliwatii tukatekeleza maagizo yetu, sadatana, mabosi wetu, viongozi wetu, wakubaraana, tuliwatii katika dunia wakubwa wetu, hawa wakubwa na viongozi wetu, faadhalluna sabila, ndio wao waliotufikisha hapa, ndio wao waliotupoteza tukaacha kuamini siku ya Kiyama, tukazembea kuandaa maandalizi ya kukutana na wewe, si wengine isipokuwa sadatana wa kubaraana. Tunachokuomba, kwa kuwa wewe unatambua hawa ndio waliotupoteza, Rabbana atihim dhifaini minal adhabi, tunakuomba hawa adhabu yao iwe mara mbili zaidi yetu, wal'anuhum la'nan kabira, na hawa kama kuweka mbali na rehma zako, waweke mbali maradufu na rehma zako. Kwa hivyo aya hii inatufahamisha kwamba Ziko amri tunazozitekeleza kutoka kwa viongozi wetu, ziko amri tunazozitekeleza kutoka kwa wakubwa zetu. Siku ya Kiyama amri hizo zitakuja kuwa majanga, ndio itakuwa sababu ya kuingia kwetu motoni, na tutakuja kulalamika. Lakini wakati huo hata kama tunalalamika, kutanufaisha nini kulalamika kwa wakati huo? Ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wa yauma nahshuruhum, hawa wanaojifanya leo kuwa hawana adabu wakajiona kama duniani wamehamia, siku tutakayo wakusanya kwa ajili ya hisabu, kaan lam yalbathu, watajiona kama kwamba hawakukaa katika dunia, illa saatan minan nahari, isipokuwa muda mchache katika mchana. Tena yataarafuna bainahum, watatambuana wale waliokuwa wakitoa maagizo na wale waliokuwa wakitekeleza maagizo. Yataarafuna bainahum, watajuana baina yao ni hawa. Allah anasema kad khasira alladhina, kwa hakika wamekula khasara, alladhina, wale watu ambao kwamba kadhabu biliqai llahi, wasioamini kuonana kwao na Allah tabaraka wa taala. Watu wote wasioamini kwamba kuna siku wataonana na Allah, Allah anasema watu hao wamekula hasara. Na watu hawa wasioamini kukutana na Allah, sio lazima waseme kwa midomo yao kwamba sisi hatuamini kukutana na Allah, bali anasema matendo yao, matendo yao ndiyo yanasema kwamba wao hawaamini kukutana na Allah. Uislamu umekuja na kauli mbiu inayosema innamal mu'minuna ikhwa. Hii ni kauli mbiu imekuja nayo Uislamu. Ikitokea mtu kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya dunia akamkataa Muislamu mwenzake, huyu mtu huyu haamini mkutano na Allah subhana, kwa sababu siku ya Kiyama lazima Allah akamuulize, mimi nilisema innamal mu'minuna ikhwa, fulani ulimkataa, ilikuwaje? Atakuja kuulizwa mtu. Hadithi ya Bwana Mtume inatueleza swimfani min ahli nari, yako makundi mawili ni ya motoni. Lam arahuma, haya makundi mimi sijayaona katika hizi zama zangu, hayapo. Lakini watakuja watu katika mikono yao watakuwa wakibeba bakora kaadhinabil bakari, kama mikia ya ng'ombe. Mtume anasema yadhiribuna nnasa, watu hao watakuwa wanatumia bakora hizo kuwapiga watu dhulman. Mtume anasema wanatoka asubuhi wakiwa wameshaghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu na wanarudi nyumbani jioni wakiwa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Hili kundi Mtume anasema sijaliona. Na watu wapo hao katika zama zetu, watu ambao wanatembea na mabakora, kazi yao kuwapiga watu dhulma. Wajielewe kwamba kama wanafanya hivyo kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani, ndio watakao kuja kusema ata'ana sadatana wa kubaraana faadhalluna asabila. Kundi la pili ambalo Mtume amesema ni la motoni, anasema watakuja nisaun kasiyatun ariyatun, watakuja wanawake Wenyewe waseme wamevaa, lakini kwa mujibu wa sheria wako uchi. Mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimatil bukhti. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, hawa hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hawapati hata harfu ya pepo. Wa inna rihaha, na harfu ya pepo kutoka iliko, la tujadu min masirati kadha wa kadha. Iko riwaya inapatikana mahala penye umbali wa miaka 500. Sasa watu ambao hawavai mavazi aliyoyaamrisha Allah, watu ambao watakuwa wanapiga watu kwa dhulma, hawa wote vitendo vyao vinatuambia kwamba wao hawaamini siku ya Kiyama. Hao lau wangeliamini siku ya Kiyama, vitendo hivyo wasingelikuwa navyo. Tunafahamiana? Kwa hivyo Allah anatuambia kad khasira alladhina kadhabu, kwa hakika wamekula khasara wale waliokadhibisha, wakasema uongo, wakasema si lolote si chochote, biliqai llahi, wanakanusha kwamba wao hawatakutana na Allah subhana. Aliyeumba anasema hao wamekula khasara. Wa makanu muhtadina, na watu hao hawakuwa wenye kuongoka, hao hawakupata njia ya hidaya, hao watu ambao watakuwa hawaishi na mafunzo ya Bwana Mtume, watu ambao watakuwa hawaishi na miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao wamekula hasara. Hasara yenyewe ni hiyo, kwenda kulalamika, rabbana ata'na sadatana wa kubaraana, tuliwatii viongozi wetu na wakubwa wetu, faadhalluna sabila, ni wao waliotupoteza njia ya sawasawa. Wakati huo waseme rabbana au ya laitana, tunatamani ata'ana Allah wa ata'ana rasula, tungeliishi katika dunia tukiwa na taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya mtume wake. Tayib, wa imma nuriyannaka, Mwenyezi Mungu anamkhutubu mtume wake, anamwambia wa imma nuriyannaka, twaweza tukakuonyesha Muhammadi baadhi alladhi naiduhum, baadhi ya adhabu ambazo tumekuwa tukiwaalikia makafiri wale wenye kwenda kinyume na amri zetu, tutawaadhibu hata hapa hapa duniani. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, hili usiwe na shaka nalo, tunaweza tukakuonyesha ukiwa wewe bado uko hai, au natawafayannaka, au natawafayannaka, au tukakutanguliza kukufisha kabla ya adhabu ambayo tumekuwa tukiwaalikia makafiri. Kwa vyovyote vile, fa ilaina marjiuhum, hawana pa kukimbilia hao, hawana usalama hao. Ilaina marjiuhum, marejeo yao ni kwetu sisi, anasema Allah tabaraka wa taala. Thumma Allahu, kisha isitoshe Mwenyezi Mungu shahidun, yeye anahudhuria, anakuwapo, anayajua ala ma yafaluna, yale yote watu wanayoyafanya. Hapa ndio kuna ile kaida tunayosema siku zote, almuraqaba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahidun, yeye yupo, anahudhuria, anayaona, anayajua Ala ma yafaluna, yale yote viumbe wanayoyafanya. Kwa hivyo jielewe, jifahamu kwamba huna mahala utakapofanya jambo lolote liwe jambo lako hilo limefichikana katika ilmu za Allah. Uwe na uhakika kwamba huna utakapojificha, kwamba wewe utakalolifanya jambo hilo unalifanya katika hadhara ya Allah tabaraka wa taala. Elewa hivyo, Mungu mwenyewe anatangaza. Jambo la kwanza, fa ilaina marjiuhum, hawana pa kukimbilia watu, hawana pa kukimbilia watu. Rudi nyuma miaka 10, 15, kulitokea watu wakorofi sana, waliwadhalilisha wenzi wao, wakawafanyia yasiyofanyiwa mwanadamu kwa ajili ya dunia tu. Lakini leo wale waliowafanyia wenzao hayo, wengine wameondoka, aibu hata kusema namna walivyoondoka, kwa vile Allah asivyokuwa amefurahi. Dhulma na kejeli, bughdha na utovu wa nidhamu waliouonyesha, waliuonyesha kwa ajili ya dunia. Badala yake dunia wameiacha, wameondoka wao. Na hata wale ambao walikuwa wao wanajitolea kufanya yasiyofaa kwa ajili yao, hawawakumbuki hata kwa dua wala kwa khitma. Ilaina marjiuhum, fanya watakavyofanya watu, wajitambue kwamba siku moja watarejeshwa kwetu. Kama ndugu yangu unaamini hilo, kuwa na tahadhari katika maisha yako, kuwa na tahadhari katika matendo yako, kuwa na tahadhari katika maneno yako. Elewa kwamba siku moja utarejeshwa kwa Mola wako. Ili lielewe wakati wowote na mahala popote na kwa cheo chochote ulicho nacho. Elewa katika cheo hicho inawezekana Mungu akakujaalia ukafika kustafu, na inawezekana ukafa kabla hujastafu. Kwa hivyo ujue marjiuka ila Allah, na aliyetuumba agizo na wasia wake, wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, katika maisha yenu yote ogopeni siku mtayorejeshwa kwa Allah. Hiyo siyo siku ya maskhara kama watu wanadhania nyimbo kalale pema peponi, kama watu wanadhania ikachukuliwa tambaa fulani likawekwa juu ya jeneza, akadhani labda lile tambaa ndio litakuwa muombezi wake, anajidanganya huyo. Ilaina marjiukum, cha kurudi na kwa Allah subhana, cha kurudi nacho kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ameshatubainishia. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Allah tabaraka wa taala anasema walikulli ummatin rasulun, kila umma katika nyumati alizozipeleka Allah katika dunia ameupelekea mjumbe. Imma anaweza akatubainishia au asitubainishie, lakini mwenyewe Allah anatuambia walikulli ummatin, kila umma katika nyumati alizozipeleka Allah rasulun, kila umma Mwenyezi Mungu aliupelekea mjumbe wa kuufikishia maagizo yake, wa kuufikishia kanuni zake, wa kuufikishia sheria zake, namna gani waishi katika dunia. Kila umma ulipelekewa huyo mtume. Sasa siku ya Kiyama, fa idha jaa rasuluhum, watakapokuja, fa idha jaa rasuluhum, Atakapokuja mtume wao, watu wa umma fulani, atakapokuja mtume wao kutoa ushahidi kwa umma aliyopelekewa, waliamini walikufuru, akitoa ushahidi huo, qudhiya bainahum, ndipo patakapohukumiwa baina ya hao viumbe bilqisti, na maamuzi yatakayotolewa siku hiyo yatakuwa maamuzi ya uadilifu. Wa hum la yudhilamun, na hao viumbe hawatadhulumiwa. Mtume wao ndio atakayekuwa shahidi, na kwa maana hiyo mtume atatoa ushahidi, alafu watu wahukumiwe kwa yale walioyafanya, na watahukumiwa kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatangaza katika aya nyingine, wanadhau lmawazina alqista, siku ya Kiyama tutaweka mizani ya uadilifu. Fala tudhilamu nafsun shay'a, hakuna mtu atakayedhulumiwa, bali kila mmoja wetu atalipwa kulingana na yale aliyoyafanya. Walikulli ummatin rasulun, ay walikulli ummatin minal umami rasulun ursila, alipelekwa mtume huyo lihidayatihim, kwa ajili ya kuwaongoza, kuwaonyesha njia, kuwaelekeza haki, kuwafahamisha batil, kuwaelekeza dini, kuwafahamisha ukafiri. Amepelekwa mtume huyo lihidayatihim. Fa idha jaa rasuluhum, sasa atakapokuja mtume wa ummati huo, qudhiya bainahum bilqisti, patatolewa maamuzi baina yao kwa uadilifu. Ai qala Mujahidu, Mujahidi anasema yani yaumal qiyama, hapa Mungu anakusudia siku ya Kiyama. Qudhiya bainahum biladili, patahukumiwa baina ya waja kwa uadilifu. Qala Ibn Kathir, fakullu ummatin, kila umma, tuuradhu ala Allahi, utahudhurishwa mbele za Allah, bihadharati rasuliha, mbele ya mtume wa umma huo, wa kitabi a'maliha, na daftari lililohifadhi amali za umma huo, min khairin wa sharrin, shahidin alaiha, likiwa linashuhudia hilo. Wa hafadhatihim, pia watakuwa na wale malaika waliokuwa wakihifadhi matendo yao, minal malaikati shuhudun aidha, na wao watakuwa mashahidi vile vile mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah katika aya nyingine, wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi ya Kiyama haitakuwa ardhi tuliyoizoea. Ardhi hiyo itakuwa ya tofauti na ya duniani. Hiyo itakuwa inang'ara binuri rabbiha, kwa sababu ya nuru ya Mola wake. Wa wudhia alkitabu, patawekwa mafaili ya amali za waja. Wajia binnabiyina, wataletwa manabii wa nyumati mbalimbali. Washuhadai, wataletwa mashahidi ambao walishuhudia yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Pale ulipozinia patakuja kutoa ushahidi. Pale ulipochezea ngoma patakuja kutoa ushahidi. Pale ulipokaa kupanga mipango ya mauaji patakuja kutoa ushahidi. Ule mkono ulionyanyua kumpiga mtu utakuja kutoa ushahidi. Washuhadai waqudhiya bainahum bilhaqi, Allah anasema Patatolewa maamuzi baina yao kwa uadilifu. Wahum la yudhlamun. Wa ufiyati kullu nafsin, itakamilishiwa malipo yake kila nafsi, ma amilat, kwa yale ambayo iliyafanya. Wa huwa, na yeye Allah tabaraka wa taala, a'lamu bima ya'malun, anayajua yote wanayoyafanya. Lakini kule kuletwa mashahidi, mwanadamu heshi kulalamika. Kwa hivyo anaweza akauliza, kama nilifanya hivyo, shahidi nani? Inabonyezwa kipande pap, kinakuja katika chumba cha jirani yako uliokuwa umemwazima. Inabonyezwa kipande pap, wewe ulisafiri na mwenzako, mfanyakazi mwenzako, mukenda Arusha semina, mulikodi chumba kimoja, unakiona hiki, ushafahamu eh? Alyauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, si ndio? Walau nashau latamasna ala ayunihim, lau tungelitaka kwa kuwaadabisha wakati huo wanafanya hayo mapumbavu yao, tungeliwafuta macho wasione kabisa. Walau nashau latamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun walau nashau lamasakhnahu, tungelitaka tungeliwafutilia mbali, badala ya kuwa mwanadamu tukamgeuza jiwe au tukamgeuza joka. Lamasakhnahum ala makanatihim, katika hayo maeneo yao. Famastata'u mudhiyan wala yarjiun, wasingeweza kuendelea wala kurudi, ndio lingelibaki hapo hapo jiwe, watu wakabaki na histori fulani huyu. Sawa. Tayib. Kwa hivyo Allah anasema tuelewe hilo, yeye ni shahidi kwa yale yote tunayoyafanya, tuyafanye tukijua kwamba Allah anatuona na Allah atatulipa. Na Mungu anasema wa hum la yudhlamun, ay la yu'adhabuna bighairi dhanbin, hawataadhibiwa watu bila ya kosa. Kila atakayeadhibiwa haiwi kama hapa duniani. Hapa duniani kabla hujafa usimcheke mtu aliyokwenda jela, eh? Wanakwenda jela watu si kwa sababu wana makosa. Anaweza tu akaonewa choyo mtaani huko, anaweza tu akaambiwa yeye yuko sehemu fulani, akaja akachukuliwa, akirudi alhamdulillah, hakurudi ndio wabillahi taufiki, hitima zisomwe msikitini. Wala usimcheke mtu hapa duniani kwenda jela, kwa sababu hapa hakuna maamuzi ya uadilifu. Lakini siku ya Kiyama mtu akihukumiwa itakuwa ni hukumu yake haswa ya uadilifu. Kwa nini? Kwa sababu yanayotokea hapa duniani Mungu mwenyewe anayashuhudia, kiraman katibina wanahudhuria, lakini na viungo vyetu navyo ni mashahidi, mpaka mikono na viungo vingine, au ulimi utakuja kuiuliza mikono na viungo vingine, kwa nini mmetamka? Sawa, eh? Antakana Allah, tumetamka kwa sababu Allah ametuamrisha tuzungumze. Kwa hivyo tumetamka. Unapokwenda popote, elewa unakwenda na mashahidi wako. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wayakuluna, wale wanaopinga kufufuliwa, wale wanaopinga kuhisabiwa, wale walio na kejeli tu ya kutokuamini kile kiyama kwa uhalisia wake, wanasema kwa njia ya istihizai, mata hadha alwa'du, kila siku mwatwambia kiyama, mtakuja kulipwa kiyama, Utakuja kunilipa kiyama, utakuja kukutana na mimi kiyama. Sasa kwa lugha ya kejeli na jeuri, wakati mwingine hata Waislamu wana majina ya Kiislamu, lakini ile mali ambavyo vimewapa kiburi, anaweza kusema hivyo mtu, mmeshika tu kiyama, kiyama lini yo? Baadhi nasi, baadhi ya watu yasemekana walifika kusema kama kuna mtu humu msikitini anamuogopa Mungu atoke. Allahu akbar! Watu wakatoka wanamuogopa Mungu, pamoja na kwamba wenyewe wamejitangaza watu wa dunia, lakini lilipozungumzwa neno hilo msikiti mzima watu wakatoka. Yule aliyosema neno hilo hakutoka mwenyewe, alitolewa, na palipofata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tunaona kama yamekwisha, yuko katika maisha ya barzakhi, yukoje? Tumefahamiana eh? Yukoje? Kwa hivyo hizi jeuri hizi, wakati mwingine watu hulewa madaraka, wakati mwingine watu hulewa vyeo vyao, wakati mwingine watu hulewa utajiri wao, wakakufuru, wakafanya kejeli na istihzai mbele za Allah. Ndio anasema Allah, wayakuluna, kuna makafiri wasioamini kufufuliwa na wanafiki wasioamini kufufuliwa, na hata wale walio na kejeli na istihzai huwa wanasema mata hadha alwa'du, kama kiyama ni uhakika kuja kwake, kitakuja lini? Tupeni tarehe maalumu. In kuntum sadiqin, kama nyinyi munaposema kiyama kinakuja, haya maneno huwa mnayasema mukiwa wa kweli. Tunataka tupate tarehe. Aiwa yakuluna kufaru Maka walmunafiquna waman lahu dhufun fil imani, wanasemaje? Mata hadha aladhabu, hii adhabu itakuja lini? Alladhi taiduna bihi, ambayo wewe unatuahidi. In kunta sadiqan, kama wewe ni mkweli. Wa hadha alqawlu minhum, maneno haya yakitoka kwa makafiri, ala sabili sukhuria, wanafanya hivyo kwa kejeli na istihzai. Sabili sukhuria wal istihzai, na shere, kwa maana wao hawaamini. Toka babu zetu wanaambiwa kesho kiyama, wamekuja baba zetu wanaambiwa kesho kiyama, na sisi leo tunaambiwa kesho kiyama. Kitakuja lini kama kweli mnayoyasema? Anaambiwa Bwana Mtume, na unaambiwa na wewe Muislamu, haya maneno unaweza ukayasikia, kejeli hizi unaweza ukafanyiwa. Ukisikia maneno haya, kejeli hizi ukifanyiwa, kul, wewe sema, umtangazie huyo anayefanya kejeli, la amliku linafsi dharran wala naf'a, mimi mwenyewe unayeniuliza sina mamlaka, sina uwezo wa kuimilikia hata nafsi yangu, kuimilikia madhara kama nataka kuifanyia madhara, wala nafaa, wala sina uwezo wa kuiletea manfaa nafsi yangu. Kwa hivyo suala la kiyama haliko katika mamlaka yangu, sawa? Lakini kiyama kinakuja, adhabu inakuja. Ai la astati'u an adfaa an nafsi dharra, siwezi kujiondoshea, kuiepushia nafsi yangu, siwezi kuiondoshea nafsi yangu madhara, Wala ajlibu ilaiha naf'a, wala siwezi kuivutia nafsi yangu manfaa. Walaisa dhalika li wala lighairi, hilo haliko katika mamlaka yangu wala hanayo mtu mwingine mamlaka hayo. Hakuna mwenye uwezo wa kuondosha madhara yakielekezwa kwake, wala hakuna mwenye uwezo wa kuleta manfaa upande wake. Hili watu wengi imani yao bado haiamini. Kuna walio wengi wanadhani mafanikio ya mtu yanatokana na umahiri wake katika utafutaji, yanatokana na taaluma alizonazo katika kusoma kwake. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwenye uwezo wa kukupa manufaa na yeye ndio mwenye uwezo wa kukuondoshea madhara. Na ukitaka kujua, kuna watu hospitali za Afrika zote hawaziamini kuwa zinaweza zikaleta afya katika mwili zao. Huwa wakipata maradhi kwa bahati mbaya sana, kituo cha kwanza South Africa, ndio mtu anakwenda kuangalia, anahisi pale sio Afrika pale, lakini aende Ujerumani, aende Uingereza, aende India, aende China, ndio anakotarajia labda anaweza akapata manufaa. Wamekwenda wengi kutafuta uoni wakarudi bila ya uoni. Wamekwenda wengi waliokuwa wamepata polio, mpaka kesho polio wanayo. Wamekwenda wengi kutafuta afya za viwiliwili vyao, lakini mpaka kesho afya hawajaipata. Na hizo hizo hospitali zetu tunazokwenda akina sisi, watu wamekwenda na Mungu akawapa shufaa. Kwa hivyo madhara mwenye uwezo wa kuyaondosha ni Allah, na madhara anayeyaleta ni Allah. Manfaa anayeweza kuyaleta ni Allah, na yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuyaondosha hayo manfaa ambayo wewe unajivunia na kufanyia jeuri. Mtume anasema hili siliwezi mimi wala haliwezi mtu mwingine yote, walaisa dhalika li wala lighairi illa ma shaa Allah, isipokuwa lile alilolitaka Allah. Ai illa ma shaa Allahu an amlikahu, lile alilolitaka Allah kulimiliki ntalimiliki. Wa qaddara alaihi, na alilolikadiria jambo hilo mimi ntalipata. Fakaifa aqdiru an amlika mastaajaltum bihi min aladhabi, ikiwa siwezi kujiondoshea madhara wala siwezi kujiletea manfaa, vipi niweze kumiliki uwezo wa kuleta hiyo adhabu nyinyi munayoitaka? Haiko katika mamlaka yangu. Anasema Bwana Mtume anawajibu makafiri kwa agizo la Mola wake, na hilo hilo ndiyo jawabu letu kuwajibu makafiri na wale walio na kejeli kuhusiana na adhabu ya siku ya Kiyama au adhabu kwa wale wenye kumwasi Allah. Tumefahamiana? Tayib, Mola wetu mtukufu anasema likulli ummatin ajalun, kila umma katika nyumati alizozileta Allah katika dunia, kuja kwao walikuja kwa muda maalumu uliopangwa na Allah, na kuondoka kwao waliondoka kwa muda maalumu uliopangwa na Allah. Na ukiangalia hili unalithibitisha waziwazi. Kuna watu tungelikubali hata kuuza Tanzania ile Tanzanite yote, lakini mtu fulani awe hai, tungelikubali kufanya hivyo, lakini pamoja na gharama zote Bado Mwenyezi Mungu ametuambia huyu umeshafika muda wake, sawa? Na ukifika muda wake, walan yuakhira Allahu nafsan, hakuna mtu yoyote aliyoongezewa muda. Idha jaa ajaluha, utakapofika muda wake. Tutabaki tuchonge masanduku ya gharama kubwa, mapambo mengi. Wakati wa kushusha kaburi lishushwe lile sanduku kwa mashine na makompyuta, lakini ndo anakwenda ardhini huyo tena, eh? Ndo anaondoka. Nyie mshusheni kwa sanduku la milioni 200, ni hasara tu mnayopata. Umefahamu bwana? Mshusheni kwa mashine, haya ndo anaondoka. Huko chini jengeni tarazo, wekeni mnachotaka umo ndani, lakini huyo tena ila turabi dafina, ndio anakwenda kwenye mchanga kuzikwa baba, eh? Ndio kashaondoka huyo. Ukisikia anatajwa jina, sio yule tena. Tunakwenda pamoja. Taib, likulli ummatin ajalun, kila umma kuja katika dunia, kuondoka katika dunia, kuna wakati maalumu Allah mwenyewe ameuweka. Allah hakurupuki kama viongozi wa dunia kwamba kakerwa na watu fulani basi pale nendeni mkavunje. Aa, Mungu hafanyi hivyo. Ushafahamu eh? Hafanyi hivyo. Ana haraka gani? Na kashakwambia ilaina marjiuhum, watarudi kwetu, hatuna shida sisi. Ai likulli ummatin waqtun maalum, kila umma una wakati wake maalum. Lihilakihim wa adhabihim idha jaa ajaluhum, ukifika huo muda wao, fala yastaakhiruna si kama dodo lililoiva, mwisho wake huwa halibaki kule juu. Hata kama utafanya utaalamu gani, lazima lisuke chini. Allahumma ya rabbana wa ya khaliqana wa ya maulana nas'aluka imanan kamila wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa najjina min kaidi a'daina innaka ya rabbana, innaka ya rabbana arhamur rahimina. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.